Bro, da ukipata sehemu ya kula, ukipata sehemu ya kuishi, mshukuru Mungu, sio maisha ya kawaida. Ndio maana nakwambia vitafuta kazi tuishi vizuri mwanangu. Mwili mkubwa, unashindwa kupambana. Alafu oya bro, usinichukulie hivyo. Mimi chizi shachanganyikiwa bro na maisha. Da ni sehemu ngumu kinoma tofauti na kule mkoani tulipozaliwa mwanangu.
Yeah. Oh, sina hata sentano.
Afadhali kaka ulivyokuja na chakula. Na nimetoka asubuhi sijala, sijata chochote kile mdomoni. Kwa hiyo Mungu si Asumani. Mungu akujalie umerudi na chochote kitu. Bora tule pamoja ndugu yangu. Da. Kaka. Elewa basi mtu ambaye hajala tangu asubuhi. Nina njaa sio kifani. Na wewe ndio tegemezi langu hapa. Kwa nifanyia hivyo ndugu yangu. Tusogeze watu wote.
Oa. Nisikize nikwambie. Hapa mjini. Umesikia? Fala wewe. Mimi nakwambia. Mimi nimekaa zangu kimya hapa nakula zangu vitumbua wa kaka sijui nini na nini, Mungu sio Asumani. Wewe unamjua Mungu vizuri fala wewe. Eh? Kama unajua yani vitu mjini vinatafutwaje? Hapa chabule salamu tu. Unashindwa kujikaza mtoto wa kiume, mwili wote huu. Oa blaza sijui nini. Oa we. Oa, usichukulie poa kama hivyo babu. Haya maisha. Sawa, hujui mimi nimeshije toka asubuhi mpaka jioni nakuja sasa hivi na vitumbua vyangu vya jelo hapa. Nakula juice jicho limekutoka mtoto wa kiume. Acha tantalila babu mjini hapa.
Kaka. Yaani mpaka nakohoa. Toka asubuhi mimi tumboni huko hakuna kitu ndugu yangu. Hivi unajua mtu ambaye mwenye njaa? Eh? Yaani sina hata nguvu hata kidogo. Na nimshukuru tu kulala usiku wa leo. Laiti kama ningelala mpaka asubuhi na nisi pia nisingeweza kuamka. Naomba basi hata kamoja basi, mali tu nisikie tumbo langu. Hata kamoja tu.
Gusa. Gusa kama mwanaume kweli nikunyooshe mbwa.
Aka kacha utani bwana.
Oa wewe, sikia nakwambia mimi nitakuja nikuteketeze fala wewe. Usishoboke na vitu vya wanaume fala wewe. Nitakufanya mke muda si mrefu. Sio unaelewa? Hujui mimi naishije fala wewe. Gusa vitu mbona nikuonyeshe. Gusa. Shoboka, shoboka na kushobokesha, shoboka sasa.
Basi.
Oa, nisikilize nikwambie fala wewe. Sawa? Mimi najua pango hili nalipaje. Najua wewe unaendaje saluni unapendeza, alafu tena nitoke huko mtaani nihangaike kwenye jua kali, nipambane, wewe uje ule tukimandazi mandazi. Wewe usinichukulie poa. Mwili mkubwa wa kufanya kazi, bodi kubwa, mtoto wa kiume jikaze na misuli. Nataka mimi mwana mwenzako nikutafutie. Acha cha upumbavu fala wewe.
Basi kaka, haina shida. Mimi nitalala tu hivyo hivyo, haina shida, usije kunifukuza bure kwenye nyumba yako.
Yeah. Oh, sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge. Ya Rabbi Maulana, mjana komba japo nione, maisha amenikaba, shusha baraka zako nipone.
Oya wewe, ole wako uende ukaiba vitu vya watu huko nje.
Yeah. Hali yangu mbaya mimi, sina pa kushika, ona nadhalilika. Oh Baba, mambo sio sawa, yani kila siku natabika, matatizo yasokwisha. Baba nione, mana naamini yatakwisha, kwisha, yatakwisha matatizo, yatapita, pita, yatapita, yana mwisho wake, yatakwisha, kwisha, haya matatizo yatapita, pita.
Wewe Boni. Boni. Hivi mwanangu unanichukuliaje mimi mwanangu, mbona unataka kuniletea mazingira ambayo sio mimi siyaelewi mshikaji wangu? Mbona micholesho sasa hiyo? Eh? Unatoka ndani saa 11 unakaa nje unaanza kulia, unatengeneza picha gani kwa majirani mimi? Hivi kwa mfano majirani ndio wametoka sasa hivi wameenda kutafuta samaki, anapita mtu anakuona. Tena umekaa nje usiku unalia.
Unataka picha gani mimi? Unanifikiriaje? Kesho asubuhi unapita unanyoshia kidole. Kunambi yule pale na kana ndugu yake anamtesa, hiyo miausho mwanangu. Kucholeshana mwanangu. Yaani mimi nimeweka nayo ndani nakwambia ukweli, unatoka nje unaanza kulia. Si miausho sasa mwanangu. Si miausho mshikaji wangu.
Sasa mimi si nimekaa tu hapa nje napunga upepo, kasema mimi nakuwazia kitu gani? Mimi si nimekaa tu hapa. Au mbona ndio hivyo hapo mimi ndugu yangu ujue. Alafu mimi ndio habari hizo mimi hata sikuelewi yani. Sikuelewi kabisa ndugu yangu wewe hapo. Sio ukoje yani?
Yaani Boni, nisikilize nikwambie mwanangu, mimi sio fala kama unavyonichukulia. Yaani unakaa nje eti wewe unapunga upepo saa 11 ni muda wa kupunga upepo mshikaji wangu. Kwa nini unashindwa kulala wewe? Mwanangu hiyo miausho. Kama umepachoka hapa ni nyumbani niambie, wewe kuna mimi nimepachoka nataka nipite zangu hivi, sio kucholeshana kama hivyo, ni picha mbaya kwa majirani mshikaji wangu. Hiyo miausho mimi sitaki. Na nakwambia hivi, 1 2 3 ingia ndani mwanangu. Ingia ndani. Wewe Boni ingia ndani.
Sasa nimekaa tu kaka. Sasa mimi hapo kuna kwanza nini?
Wewe nisikilize sasa, kama hutaki kuingia ndani, mimi nikiingia endo moja kwa moja niondoka. 1 2.
Oh Baba, mambo sio sawa, yani kila siku natabika, matatizo yasokwisha.
Fala wewe. Mtoto wa kiume, unakaa nje unaanza kulialia micholesho hiyo. Sio unaniangalia kama hivyo nini mdabwada wewe ndani fala wewe. Wewe nini? Micholesho majirani sasa watanifikiriaje mimi afu nakaa unaanza kulialia.
Baba nione, mana naamini yatakwisha, kwisha, yatakwisha matatizo yatapita, pita, yatapita, yana mwisho wake, yatakwisha, kwisha, haya matatizo yatapita, pita, nami naamini kupitia Baba.
Wewe Boni. Hebu amka hapo fala wewe. Hivi unachukuliaje mimi? Au unataka kunieleza picha gani kwa majirani? Yaani unatoka nje unakaa unaanza kulia ndio kiume usiku. Hivi majirani wanaotoka kazini usiku wa manane ukuta pale nje unatengeneza picha gani mimi? Mbona unataka uniharibia CV fala wewe? Nakusaidia, nakwambia ukweli. Mimi ndio huyo huyo nimetoa nauli yangu mfukoni. Nikakutumia mkono nikasema mwanangu njoo town tutafute maisha. Njoo tupambanie kombe mwanangu, tukirudi na mkoani tunavimba tumetoka daa mwanangu, unakuja daa unaanza kunipakazia upumbavu sasa maisha gani hayo? Kuna muda mwingine mpaka najitia kwa nini nikusaidia sasa? Acha masuala kijinga, acha upumbavu, huko ni kuaibishana mwanangu, ni ujinga fala wewe.
Samahani kaka. Samahani kama nimekukosea. Maana mimi pia binadamu na binadamu pia tumeumbwa na makosa. Kwa hiyo chochote ambacho nimeona nimekukosea, naomba nisamehe sana mimi. Tafadhali nakuomba.
Nisikilize nikwambie. Wewe binadamu wako na makusudi yako mimi sitaki kabisa kuyasikia. Kwa sababu haya ni maisha bro. Hapa da mimi napajua. Mimi sio mgeni kama wewe fala, una wiki ya pili hapa. Utafuti kazi, mimi napajua, najua nilivyoishi, najua nilivyopokelewa. Bro, da ukipata sehemu ya kula, ukipata sehemu ya kuishi, mshukuru Mungu. Sio maisha ya kawaida. Ndio maana nakwambia vitafuta kazi tuishi vizuri mwanangu. Mwili mkubwa, unashindwa kupambana. Alafu oya bro, usinichukulie hivyo. Mimi chizi shachanganyikiwa bro na maisha. Dadi sehemu ngumu kinoma tofauti na kule mkoani tulipozaliwa mwanangu. Usilete ufala mshikaji wangu. Kwani maisha? Mbona ucheze na maisha mwanangu? Mimi yani nakwambia ukweli una mind. Kwani una mind ukiambiwa ukweli mwanangu? Sikia nakwambia sasa. Ujinga wako na upumbavu wako ambao unatoka usiku unakaa pale unalia unaniambia CV mimi kwa majirani. Sitaki kijitokeze tena. Yaani hii hali ikijitokeza tena mwanangu tunakuja tuonane wabaya. Nitakufanya uchizi, michizi mwanangu, nitakukata tena kichwa. Sitaki kufeli kwenye ramani yangu ya maisha. Kila kitu nilichokipanga nataka kitimie. Kama napambana na utapambana, hakuna kufeli mwanangu. Nyie mkisaidiwaga nyie ndo mnaenda kijijini huko mkoani na kusema bwana mimi unanisaidia sio nini, kumbe wewe mwenyewe ndo umetaka kunifelisha. Mimi sikuwa nikufelisha wewe mwanangu. Mimi nakula vitumbua tu vidogo, jicho linakutoka, mtoto wa kiume misuli inakukatika. Oya, nakwambia ukweli mwanangu, mimi ndio upambana huko. Najua moja vitatu kwa asubuhi mwenyewe sijana nakula vitumbua. Unaanza kumaindi. Baada ya kumaindi unatoka nje unaanza kulia. Oh, maisha gani hayo mwanangu? Maisha gani ya kichoko ya kifo fala wewe?
Sawa, nimekuelewa. Acha nikutakie usiku mwema.
Sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge. Ya Rabbi Maulana, mjana komba japo nione, maisha amenikaba, shusha baraka zako nipone.
Sasa nisikilize. Sio unanielewa? Ole wako. Nilale usiku nisikie unaanza kujamba tabia yako.
Hali yangu mbaya, mimi sina pa kushika, ona nadhalilika.
Sitaki kusikia. Ole wako nilale nisikie mbu tunakosana. Sio tunaelewana? Tunakosana. Yaani bora hata ulivyogeukia upande wa pili, fala wewe.
Oh Baba, mambo sio sawa, yani kila siku natabika, matatizo yasokwisha.
Cha kiume unajamba jamba. Ujulikani kama mwanaume au mwanamke. Nakuzibua wewe fala wewe.
Baba nione, mana naamini yatakwisha, kwisha, yatakwisha matatizo
Boni. We Boni. Unawaza nini? Eh? Au unafikiria nini?
Hamna. Nimekaa tu hapa. Kuna mtu tunakifikiria. Hamna kitu chochote ambacho kibaya nachofikiria.
Boni, nisikilize nikwambie, sawa? Kama una plani za kujiua, niambie mapema. Ni bora nende kausha damu nikakope hela, nikugaie uende mkoani. Sitaki shida. Maaskari wa Dar es Salaam mimi nawajua. Jambo dogo tu kwa wenyewe ni kubwa. Niambie Boni, sitaki shida na wewe. Kwa sababu wewe sio kuamka asubuhi, huna majukumu yoyote. Hujui kucheza kikoba, hujui maana kausha damu, hujui hisa, umekaa. Unaanza nini sasa? Unaanza ni kula, nitafute mimi, kodi, kila kitu mimi. Halafu unaanza nini sasa?
Hamna ndugu yangu, hayo ni mawazo yako tu. Mimi niko sawa mbona. Hapo siwezi kujiua wakati maisha bado nayapenda.
Boni. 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 Nakwambia tena mwanangu. Unanijua vizuri. Mimi shida, kelele sitaki. Matatizo kabisa sitaki. Maisha yangu yenyewe ni matatizo hapa town. Nakwambia kabisa. Una uhakika na unachokizungumza?
Ndio.
Sawa. Naomba shati langu hapo. Nataka nijiandae kwenda job. Shika. Shika. Sio natupia nguo, mimi sio mbwa bwana. Nipe nguo kistaarabu.
Ili hapa kaka.
Kumbe ustaarabu una uweza. Unakuta jeuri tu. Wow, mkubwa. Nisikilize sasa nikwambie. Sawa, mimi ninapotoka hapa na wewe unatakiwa tutoke wote. Kwa sababu mtembea bure sio sawa na mkaa bure. Na nyota njema huonekana asubuhi. Kwa hiyo mimi ninapotoka kutafuta tutoke wote na ukatafute. Kikubwa tukutane hapa jioni, tujue tunagawanaje hela au tunahesabu tumepata bei gani. Mimi nikipata 2000 wewe 3000 sio mbaya. Maisha yanazidi kwenda.
Kaka, unajua fika kabisa mimi hapa ni mgeni katika hili jiji. Na wewe ndio mwenyeji wangu. Sawa, sijakataa kutoka. Basi acha niende kwenye kijiwe chako ili nizoee mazingira, ndio tutajua kutafuta riziki kama hivyo. Lakini tofauti mimi nipite njia yangu, upite njia yako itakuwa ni ngumu kaka.
Boni unasemaje? Yaani mimi niende nao kijiweni kwetu. Yaani kijiweni kwangu nikaketi, jamani huyu ndugu yangu nimetoka mimi huyo. Mwanangu kaniharibia, mimi nakujua vizuri Boni, nakufahamu. Wewe ukifika pale utaanza kutoa siri za nyumbani. Bwana Kunambi, sijui nyumbani kwao, nyumba yao imeinama, mamake sijui kutembea vizuri, mamake mlevi wa pombe. Mimi nakujua mwanangu, utaniharibia. Yaani mimi siwezi kuwa na kijiweni hapa kitu cha kufanya. Tunaenda wote. Tunapofika mbele, wewe kushoto mimi kulia. Tukukutana hapa jioni. Sasa nikopeleka kijiweni kwetu fala wewe. Mimi sio mjinga kiasi hicho kama unavyonifikiria mbwa wewe. Nyanyuka.
Ah, kaka mwana, tafadhali naomba unionee huruma rafiki yangu. Unajua wewe kila kitu ndo unaelewa.
Boni amka. Nyanyuka Boni. Nyanyuka. Boni, Boni nyanyuka.
Mambo sasa kila siku natabika, matatizo yasokwisha, Baba nione, mana naamini yatakwisha, kwisha, yatakwisha, matatizo yatapita, pita, yote vita yana mwisho wake, yatakwisha, kwisha, haya matatizo yatapita.
Fala wewe. Usinichukulie nyanyuka. Tunaenda tunapita. Piga chafi usipige chafi utajua mwenyewe. Fala wewe. Toka, twende. Nafunga mlango. Na nakwambia hivi mlango mimi nafunga. Nafunga mlango nafunga. Tembea fala wewe. Fala nini? Kama mjinga mjinga.
Bali sasa
Salama, karibu.
dada samani.
Bila samani.
Naona ufugaji wa bata hapa.
Bata wapo hapo. Karibu, nikusaidie nini?
Mimi nilikuwa napita nikaona kama hapo kuna madumu mengi. Sasa kama naweza nikakusaidia kwa hiyo madumu kuingiza ndani au kukupelekea sehemu husika, naweza nikaifanya hiyo kazi. Maana natafuta kazi toka asubuhi mpaka dakika hii bado sijapata kazi aina yoyote ile ambazo nipate chochote mradi nipate tu kitu tumboni, yani nipate kuingiza.
Kiukweli kakaangu, mimi hapa kazi yangu ni kusimamia watu wanachota maji. Wakishachota maji wanabeba madumu yao wanaondoka. Kwa hapa kusema kwamba kuna kazi ya kukupatia wewe kubeba madumu nitakuwa nakudanganya.
Ah, oh. Ah, sawa basi, lakini hata wenyewe wakija basi naweza kawaambia mimi nasi nikawabebea maji.
Sijawahi ona wakitoa kazi kwa watu wa kubeba madumu. Ila kama ikitokea kazi yoyote naweza nikakushtua. Kwani wewe unaishi wapi?
Au mimi naishi hapo hapo nyumba ya pili kwa Kunambi.
Ah, yule dereva bodaboda.
Ni huyo huyo bodaboda.
Basi sawa, hamna shida, imeisha hiyo.
Basi sawa dada. Ya, hata ufugaji pia naweza kufuga kuku, bata pia naweza nikafanya hiyo kazi, nikawahudumia vizuri tu.
Au bata hapo bandani kakaangu. Wewe kazi yote ikitokea tu mimi nitakushtua. Au una simu labda uniachie namba zako.
Mimi simu sina.
Basi sawa, kijaribika kitu. Mimi ikitokea kazi tu nitakushtua.
Utakuja tu hapo kunijulisha.
Hamna shida.
Au mimi pia nitakuwa napita pita mara kwa mara kukukumbusha.
Ni sawa tu kakaangu.
Asante.
Haya, karibu.
Unajua nini mshikaji wangu? Yule mama hapo akirudi lazima nimwambie ukweli mwanangu. Wajua sasa hivi kila nikikaa namfikiria sana yeye mwanangu.
Kwani wewe umefikia wapi mpaka sasa hivi?
Yule mawazo wangu mwanangu mimi namuogopa kinoma yani. Yaani kuna muda kweli natamani nimfuate nimwambie nimuelekeze jinsi gani ninavyojisikia nikiwa karibu na yeye.
Wewe sema tatizo lako unazingua mzee. Wewe unazingua. Demu wiki ya pili sasa hivi sijui mwezi kabisa. Unampeleka huku, unampeleka huku. Umwambii kitu chochote, unamaanisha nini sasa? Wewe ni mwanaume mwanangu, kaza. Wewe hata kama ni wewe mwanangu, eh?
Yeah.
Hata kama ni wewe, demu unambeba kila siku. Alafu demu unamuelewa. Umeelewa? Isitoshe mazingira mengine unazingatia kabisa. Labda sehemu anampelekaga bure. Kuna siku amekuja hapa kijiweni kampeleka sijui wapi wapi huko na ule 20,000 mwanangu.
Nataka muelekeze.
Karudi hapa hana hata 100 huyu. Alafu sasa hivi unazingua unasema nini sasa?
Ah, sio mazingira kama hayo mwanangu. Eti mwanangu, ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Eti mwanamke mzuri unampenda, unamthamini. Ukimfuata ukaenda yani ukiendelea kumwambia eti wewe nakupenda mimi moja mbili tatu nakujua yani yeye anakuona wewe malaya, anakuona wewe bichi. Tushaelewa? Mwanamke mzuri lazima unene taratibu kani, nene taratibu, muelekeze mazingira moja mbili tatu, kila kitu kinakaa sawa.
Sasa wewe huu ni muda wako kwa sababu umeshatumia muda mrefu sana. Au unakosea wanangu? Eh, huu ni muda, umeshatumia muda mrefu sana. Unashindwa wapi au unafeli wapi? Sasa sikia nikwambie, kama amesharudi. Yaani kama amesharudi au kama akirudi, hakikisha unamwambia kila kitu. Wewe ni mwanaume mzee. Kaza wewe. Wewe unaogopa ogopa nini wewe?
Unazingua sasa mwanangu, unaanza kunisema mbele za watu, utajua mwenyewe bwana.
Shauri yako utafanana naye huyo. Huu anazingua sana udogo mwanangu.
Yeah, kabisa.
Wewe demu wiki ya tatu sasa hivi mwanangu, mwambie ukweli kila siku upo naye kwenye bodaboda, mifumo gani hiyo?
Yeah. Ndio ufunguke useme unampenda.
Oh, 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 sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge. Ya Rabbi Maulana, mjana komba japo.
Sasa hizi kaka.
Salama tu, habari yako?
Salama. Kaka samani.
Bila samani.
Eti Kunambi bwa?
Kunambi imetoka tangu asubuhi. Na mimi pia nilitoka asubuhi. Na ndo nimerudi muda si mrefu hapa. Na hapa mlipo namsubiria yeye.
Hello? Safi tu. Samani Kunambi, mnaomba uwahi. Mimi nimefika muda mrefu. Sawa, nakusubiri.
Amesema amefika wapi?
Yupo njiani anakuja.
Ah, itakuwa vizuri sana. Maana hata mimi nishachoka kukaa hapa nje.
Samani lakini tena. Kwani wewe nani yake Kunambi?
Mimi ni ndugu yake na Kunambi. Tumetoka kijiji kimoja.
Mbona hajawahi kuniambia kama ana ndugu?
Ah, mzoee tu maana yule ana usiri sana. Alafu na pia hapendi mambo yake watu wengi sana wajue. Kwa hiyo amini hivyo ninachokuambia. Tumetoka kijiji kimoja mimi na yeye.
Sawa. Nashukuru kukufahamu.
Na mimi pia nashukuru kukufahamu. Naitwa Boni.
Naitwa Sada.
Jina lako zuri sana.
Asante.
Oh. Sara, mambo vipi?
Salama.
Ah, samahani, kuna mteja nilimpeleka huko ndio maana nimekuchelewesha. Vipi za safari?
The safari nzuri, lakini pia nafurahi kwa sababu sijakaa mpweke.
Boni, unajua nini mshikaji wangu? Unajua mimi na wewe ni ndugu. Wazazi wako na wazazi wangu ni marafiki. Kwa hiyo mimi tumezaliwa wote, tumecheza wote. Ndio maana hata nikapata nguvu ya kutoa mkoani na kuleta hapa Dar es Salaam tuweze kutafuta maisha. Na kuna muda mwingine naona kwenye akili yako unawaza unasema Kunambi anipende, Kunambi anaongea sana. Rasha ndugu yangu. Mimi nafanya hayo yote kwa ajili ya kutengenezea maisha mazuri. Mpende siku zote mtu ambaye anapenda kukuambia ukweli brother. Mimi nakukubali sana mshikaji wangu. Ila wewe kuna muda mwingine kwenye mawazo yako unajua Kunambi ananichukia kwa sababu kanikaribisha kwake, hanipendi, ananimind. Mimi sipo hivyo. Mimi kama rafiki yako au kama ndugu yako naumia kukuona wewe hauna mchongo au wewe hujitambui, wewe umekaa tu mwanangu. Mimi naumia kinoma yani. Naona kama tunapoteza muda vile. Alafu kitu kingine ambacho kimefanya nikae na wewe hapa tuweze kuzungumza kuhusiana na huyo binti ambaye nimekutana naye pale nje. Ujinga wako ambao umefanya usiku wa jana sihitaji ujirudie tena. Kwa sababu hapa ndani yule binti alikuwa hayupo. Katoka safari amesharudi. Kwa masuala kutoka nje kukaa unalia, utanitengenezea picha mbaya kwake. Alafu mimi na yeye tunaheshimiana na ninamheshimu na ananiheshimu. Hivyo basi sihitaji kitu hicho kijitokeze Boni. Kikijitokeza nipo radhi kuvunja undugu mimi na wewe. Sitaki kabisa uniharibie CV yangu kwa yule binti. Takuja tuonane wabaya. Ndio maana nakwambia nipo radhi kuvunja undugu mimi na wewe. Usivuke mipaka mwanangu.
Nimekuelewa kaka. Lakini mimi binti yule sijawahi kumzoea kabisa. Na hata hivyo leo tukaniuliza kwa umerudi au la. Kwa sina naye mazoea naye kabisa yani. Na sitakuwa naye na mazoea yoyote yale.
Sawa. Tahadhari kabla ya hatari. Siku zote kinga ni bora kuliko tiba. Sijui unanielewa? Usipoziba ufa utajenga ukuta bro. Nakwambia sitaki kitu hichi kijitokeze. Mimi nakukanya tu kama ndugu yako. Kikijitokeza.
Nimekuelewa kwa yote ambayo unazungumza. Lakini kaka, mimi na njaa. Yaani mpaka sasa bado sijatacha kitu chochote kile tumboni.
Unasema?
Yeah. Ah, oh, sina hata sentano kipande, mambo kwangu yamechina, naonga mwana ili siku zisonge. Ya Rabbi Maulana, mjana komba japo nione, maisha amenikaba, shusha baraka zako nipone. Yeah. Hali yangu mbaya mimi, sina pa kushika, ona nadhalilika. Oh Baba, mambo sio sawa, yani kila siku natabika, matatizo yasokwisha. Baba nione, mana naamini yatakwisha.